Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukikuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Taarifa nilizozipata muda huu ni kwamba kiwanda cha GSM kinaungua moto. Kiwanda cha GSM ambao ndio wadhamini wakuu wa timu ya Young African, lakini pia waliokuwa wadhamini wenza wa ligi kuu ya NBC Tanzania kwa msimu wa 2021 2022, kiwanda chao cha magodoro kimeungua moto. Kiwanda cha kutengeneza magodoro kinachomilikiwa na kampuni ya GSM kilichopo eneo la Mikocheni karibu na Coca-Cola jijini Dar es Salaam kinaungua moto muda huu, bado chanzo cha moto hakijajulikana. Ni taarifa ambayo imezuka muda huu kupitia mitandao ya kijamii. Naona ripoti ya Millard Ayo, Global, Wasafi FM wote wameshaweka habari hiyo kuhusiana na kiwanda cha kutengeneza magodoro kinachomilikiwa na kampuni ya GSM kilichopo maeneo ya Mikocheni jijini Dar es Salaam kimeungua moto muda huu, na bado chanzo cha moto huo hakijajulikana. Naweza nikasema huenda athari ya kiwanda hiki kuungua inaweza ikaonekana baadaye kidogo. Ukiangalia GSM ndio wafadhili wa timu ya Yanga na timu nyingine zifuatazo mbili wakiwemo Coastal Union, lakini pia na upande wa Namungo. Kwa hiyo naweza nikasema ni hasara kubwa. Kama ni hasara kubwa itatokea katika kiwanda hicho na moto uliozuka ghafla, basi mambo mengi yanaweza kujiri. Lakini pia mara baada ya tukio hili kutokea ni kwamba kuna utani ambao unaendelea, na ukiangalia kuna watu wanaandika baadhi ya posti zenye utani, lakini wakielezea tukio hilo la kiwanda cha GSM kuweza kuungua. Anaitwa Yeriko Nyerere, ni shabiki wa Simba, lakini pia ni miongoni mwa wanasiasa kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo, yani Chadema. Yeye kupitia ukurasa wake wa Twitter kaweka posti ambayo inasomekana hivi: tuunde tume ya uchunguzi kwanza kuhusu moto wa kiwanda cha GSM, au tumwambie tu Paul Makonda akaripoti kituo cha polisi kilicho karibu naye, ataukuta ujumbe wetu. Alafu akamtag Idris Sultan. Kwa nini anamzungumzia Paul Makonda? Paul Makonda ndiye aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kwa kipindi kilichopita enzi za hayati Joseph Pombe Joseph Magufuli. So anasema kwamba kwa sababu kwa sasa kuna sintofahamu kati ya upande wa GSM na aliyekuwa mkuu wa mkoa Paul Makonda, na sababu ambayo inapelekea kutokuelewana kati ya Paul Makonda na kampuni ya GSM, basi sababu yenyewe ni kuhusiana na mgogoro wa kiwanja. Nitaomba nikusomee mgogoro huo alafu turudi katika posti ya utani ya Yeriko Nyerere kwamba waunde tume ya uchunguzi kwanza kuhusu moto wa kiwanda cha GSM au wamwambie Paul Makonda akaripoti kituo cha polisi kilicho karibu naye. Kidogo nikipitia mgogoro uliopo kati ya Paul Makonda na Gharib Saidi ambaye ndo mmiliki wa GSM. Taarifa iko hivi: Makonda siku ya juzi juzi hivi aliweza kutoa taarifa na akimwambia Gharib Saidi Mohamed ambaye ndiyo rais wa GSM kwa kusema hivi: Gharib, usinilazimishe kusema uozo wenu, walio nyuma yenu na wajua. Muda mfupi baada ya wakili wa mfanyabiashara Gharib Saidi Mohamed GSM Alex Mgongolwa kuweka wazi juu ya vielelezo vya umiliki wa eneo la kiwanja namba 60 lililopo Regent Estate Kinondoni, Dar es Salaam, aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda ametoa kauli dhidi ya GSM. Makonda amenukuliwa akisema, GSM wasinilazimishe kusema uozo wako, achia mali yangu, walioko nyuma yako na wajua. Wakili Mgogoro ameelezwa kuwa vielelezo walivyonavyo ni kutoka Wizara ya Ardhi vilivyompa uhalali mteja wake GSM kuwa mmiliki. Kumekuwa na taarifa ya kuwa Makonda naye anadai eneo hilo ni mali yake. So kile alichokisema Yeriko Nyerere akimtaja Paul Makonda katika janga hili lililotokea kwa siku ya leo, nadhani nimekuelezea mgogoro uliopo kati ya Paul Makonda na GSM, lakini hiyo ibaki katika utani. Sidhani kama jambo hilo linawezekana, lakini ndo taarifa imetoka. GSM kiwanda chao cha magodoro kilichoko Mikocheni jijini Dar es Salaam kimeungua na kinazidi kuungua moto hadi muda huu. Una neno lipi kuzungumzia tukio hili? Lakini pia kama tunavyofahamu kwamba GSM wana mchango mkubwa katika soka la hapa Tanzania, na hii inaweza ikawa ni hasara ambayo inawaathiri katika biashara na mambo mengine kadha wa kadha, japo chanzo cha moto hakijajulikana, lakini pia na hasara bado, kwa sababu bado kiwanda kinaungua, hasara zitakazopatikana na mambo mengine yatakayoendelea kujiri tutaendelea kufahamisha kupitia chaneli yako hii pendwa ya Bongo One Media. Utakuwa na maoni yapi katika janga hili na habari hii nzima? Shaka kwenye upande wa comment ya comment section. Tukutane wakati ujao panapo majaliwa. Asante.